نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من البدع ومن النار. أيها المؤمنون عباد الله، ويا حراس العقيدة، أما بعد الثناء على الله والصلاة والسلام على خير الأنام محمد صلى الله عليه وسلم، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. Ndugu katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah azza wa jal na kumtakia sala na salam Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pasina ya kuisahau nafsi yangu juu ya kumcha Allah azza wa jalla, kwani kwa hakika wamefaulu wamchao Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, katika juma la leo insha Allahu azza wa jalla, ikiwa ni Ijumaa bora kabisa, Ijumaa ya mwanzo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, ikhwata al-iman, tazungumzia mada ambayo itafungamana na ubora wa mwezi huu wa Ramadhan, lakini vile vile na ubora wa mtu kutumia wakati na umri aliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa uzuri. Ikhwata al-iman, Allah tabarak wa ta'ala ametupa umri, umri huo, wakati huo, hata hizi dakika ambazo kwa sasa unazo ni umri uliozidishiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kuna watu mwaka jana tumefunga nao Ramadhan, leo ukiangalia katika safu hauwaoni. Kuna watu tosali nao kila siku, lakini walitamani Ramadhani iwakute, lakini waliondoka kabla ya Ramadhani. Huenda kuna waliondoka kabla ya siku moja Ramadhani, huenda mwingine kabla ya masiku mawili, huenda mwingine kabla ya masaa. Waliondoka, hawakuidiriki Ramadhani hii. Hivyo hii siku uliopewa na Allah tabarak wa taala, hii neema uliopewa na Allah subhanahu wa taala ya dakika hizi chache, haitakiwi Muislamu ukazembea na kuacha neema hii kupite. Tumia fursa uliopewa, kwa sababu pia Ramadhan imekuja kutuonyesha na kutufunza namna ya kutumia furas, namna ya kutumia fursa uliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata liman, hii misimu aliyotuwekea Allah subhanahu wa ta'ala ni misimu ambayo yatakiwa tutumie vizuri. Kwanza tuone katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kwa namna gani kutumia muda ambao unao, ima umezidishiwa mwaka katika umri wako, kuna aliyekutangulia wewe, tumia fursa uliopewa kupata daraja ya juu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata liman, Katika Musnad wa Imamu Ahmad, hadithi ya Talha bin Ubaidillah radhiyallahu anhu anasema aslama rajulani, walisilimu watu wawili katika mji wa Madina. Fanazala indi, wakashukia kwangu. Hawa watu hawana uwezo, hawana pa kuishi, mimi nikawakaribisha kwangu. Walisilimu ni wawili. Akasema faasha ahaduhuma sana thumma qutila shahidan fi sabilillah, mmoja wao aliishi mwaka mmoja tu, walisilimu pamoja, mmoja akauawa baada ya mwaka, ameishi mwaka mmoja ndani ya Uislamu, akauawa katika jihad. Akasema waasha al-akharu ba'da sahibihi sana, yule mwenziwe akaishi mwaka mmoja wa ziada, yeye aliishi miaka miwili baada ya mwenziwe kufa. Thumma mata ala firashi, kisha akafa juu ya kitanda chake. Yeye hajafa vitani, lakini kafa juu ya tandiko lake. Sema faraaitu fil manami, nikaona katika njozi, anna alladhi ala firashihi arfa'u darajatan min sahibi, nikaona katika ndoto kwamba yule ambaye amekufa kitandani ana daraja ya juu kuliko yule aliyekufa katika jihad. Sasa masahaba walifunzwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakaelekezwa ni ubora ulioje kwa mtu aliyekufa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini yeye ashangaa, mbona huyu mtu yakafa kitandani lakini ana daraja ya juu kuliko huyu aliyekufa vitani? Akasema fasaltu, asema faajibtu bidhalik au lidhalik, nikastaajabu kwa hilo jambo la ajabu kwangu mimi. Fasaltu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, nikenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam nikamuuliza, mbona nimemwona yule aliyekufa kitandani na daraja ya juu kuliko yule aliyekufa katika vita? Faqala sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, alaysa qad salla kadha wa kadha, hivi huyu aliyekufa kitandani si yeye aliswali swala nyingi na akasujudu sijida nyingi ndani ya mwaka mzima baada ya mwenziwe kufa? Alaysa qad adraka Ramadhana, hivi huyu aliyekufa kitandani ndani ya mwaka mmoja aliyemzidi mwenziwe kuishi si alidiriki Ramadhani? Waaddada lahu sallallahu alayhi wasallam min khisali alkhairi, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuhesabia Talha kheri alizofanya yule aliyekufa kitandani baada ya mwenziwe kufa kwa mwaka mmoja. Huyu kafanya kheri nyingi, huenda ametoa sadaqat, huenda amesaidia huyu, huenda amefanya kadha. Sasa kwa nini asimzidi? Sasa shikilia kipengele hichi, alaysa qad adraka Ramadan, hivi hakuidiriki Ramadhani? Leo wewe umeidiriki Ramadhan, unaitumia vipi Ramadhani hii ambayo umeidiriki? Na huenda hatuwezi jua mimi ama wewe Ramadhani ijayo tusidiriki, ama huenda Ramadhani hii hii tusimalize. Unafanyia haki gani Ramadhani hii? Unajituma vipi ndani ya Ramadhani hii iwe ni chumo lako zuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, iwe ni sababu ya wewe kupandishwa daraja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Unaitendea haki gani Ramadhani hii iliyokudiriki? Ikhwata al-iman, umri uliopewa na Allah tabarak wa taala ukiwa katika taa na khair ni bora kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, almu'minu la yaziduhu umruhu illa khaira, muumini wa kweli ambaye anafanyia kazi fursa anazozipata zitokazo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, la yaziduhu umruhu illa khaira, huo umri aliopewa akiwa anatumia uzuri haimzidishii isipokuwa ni khairi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sakuwa miongoni mwa wale ambao wanazidishiwa kheri na umri wao, kuwa ni wale ambao nyakati walizopewa na Allah kuishi duniani inawazidishia kheri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Lakini vile vile katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, khairukum man tala umruhu wa hasuna amaluhu, mbora wenu enyi waumini ni yule ambaye umri wake umekuwa mrefu na matendo yake yakawa mazuri. Yule sahabi ambaye alikufa kitandani alimzidi mwenziwe aliyekufa jihadi, kwa sababu umri wake uliozidi, mwaka wake uliozidi, alizidisha matendo mema. Ndio maana alimzidi mwenziwe na akawa na daraja ya juu kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuliko mwenziwe. Ikhwata al-iman. Lakini vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, la yatamannayanna ahadukum al-mauta, la yatamannayanna ahadukum al-mauta, yoyote katika nyinyi asije akatamani mauti, sije akatamani kufa. Lidhurrin nazala bihi, kwa madhara aliyomdiriki, kwa madhara aliyompata, sije ukatamani kufa. Ima unadaiwa mpaka hapa, sije ukatamani kufa. Ima una maradhi aliyokuzonga, sije ukatamani kufa. Sije ukasema ya Rabbi, si bora nife nipumzike, bora nife niondokane na haya madeni, bora nife. La, usitamani kufa. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa innahu, hakika muumini huyo atakayetamani kufa, idha mata ahadukum, kwani akifa mmoja wenu, inqataa amaluhu, matendo yake hukatika. Hivyo anamaanisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, zidi kuomba umri wa kheri, omba umri ambao ndani yake utafanya kheri, sio kutamani kufa. Kisha akasema fa in kana la budda, basi ikiwa kuna ulazima wa kutamani kufa, sema maneno haya, falyaqul, na asema muumini huyo, Allahumma ahyini ma kana alhayatu khairan li, ewe Mola wangu, naomba unipe maisha, nipe maisha niendelee kuishi kama maisha ni kheri kwangu mimi, kama yana kheri katika maisha yangu ya akhira na dunia. Watawafani idha kanat alwafatu khairan li, na naomba unifishe kama kifo itakuwa ni kheri kwangu mimi. Kwa maneno hayo ndio Muislamu aseme, lakini asitamani, bali aombe umri ambao atazidi kufanya mema ambayo yatakuwa ni sababu ya kupandishwa daraja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, mwezi wa Ramadhan shahrun sharifun wa mubarakun, ni mwezi mtukufu na mwezi uliobarikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhtasahu Allahu bijumlati khasaisin, Allah tabaraka wa taala ameumalumisha mwezi huu, kauspecialize, kaupa uspecial wa tofauti katika miezi mingine. Katika uspecial ambayo Allah tabaraka wa taala na umaalumu aliyoupa Allah subhanahu wa ta'ala mwezi huu na mazia alizoupa mwezi huu Allah tabaraka wa taala ameujalia ni waqtan liadai faridati as-siyam. Amejalia huu mwezi ni wakati wa kutekeleza faradhi ya funga, faradhi ya funga. Hivyo funga ina daraja kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Allah tabaraka wa ta'ala akachagua mwezi huu uliotukuka, mwezi aliyoubariki, akajalia ndio wakati wa kutekeleza ibada hiyo ya funga. Hiyo ni kuonyesha funga ina nafasi kubwa mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana katika hadithi akasema, kullu amali bin adama lahu, kila amali ya mwanadamu ni yake, yeye ndiye ajua. Ukisali hapa watu wakuona wote, wonde unajua umesali kwa ikhlas, umesali kwa ajili ya Allah, ama watu wakuone. Lakini akasema illa sauma, isipokuwa funga, fa innahu li, hakika funga ni yangu, wa ana ajzi bihi, na mimi ndio mlipaji wa funga. Kwa sababu mimi na wewe hata nikukitizama siwezi kujua umefunga ama hujafunga. Kama umejifungia ndani ukala ukatoka ukasema umefunga, ndaamini umefunga, lakini anayejua pekee kwamba umefunga ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sema illa sauma, isipokuwa funga, fa innahu li, kwani funga ni yangu, wa ana ajzi bihi, mimi ndiye ni mwenye kulipa funga. Ikhwata liman, funga hii ibada ya Ramadhan ama ibada ya funga ni ibada adhima, ina daraja kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwana, kata khutba kidogo. Ndugu zangu katika imani, ukishaingia katika khutba huruhusiwi kupokea simu, huruhusiwi kujibu message.
Hii ni hatari, yani kuona Muislamu anapokea simu ndani ya khutba, hiyo ni kuonyesha hajaipa haki Ijumaa yake, hajaipa daraja Ijumaa yake. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, uliofanya hivyo sio jambo zuri, wala limekatazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza tu masahaba kukaa, unafahamu msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ulikuwa una mchanga, kuchezea michanga aliwakataza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye kugusa mchanga hii mawe midogo ndogo hana Ijumaa, faqad lagha. Sasa kupokea simu inakuwaje? Kwa hiyo hili jambo Waislamu sasa hivi tunafanya tahawun, tunapokea simu, tunasalimiana. Wewe ukifika msikitini tayari khutba imeanza, usimsalimie yote. Sali raka zako mbili, kaa, sikiliza khutba, na wala usipokee simu wala usijibu message. Tuipeni hadhi Ijumaa, ikhwatal iman. Naam, barakallahu fikum. Ndugu zangu katika imani, hii funga Allah tabarak wa taala tuone kwamba ni ibada adhima, ameijalia ni sababu ya sisi kukuza imani zetu, ni sababu ya sisi kukuza takwa zetu. Akasema Allah tabarak wa taala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaykumus siyam, mmefaradhishiwa kwenu nyinyi funga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu. Kwa hiyo funga hatujaanza sisi, walianza waliokuwa kabla yetu kwa sampuli waliofaradhishiwa. Hata katika Uislamu funga imepitia daraja tatu. Ilikuwa kufunga ni khiari, ima uamue kufunga ama uamue kutoa fidia, kulisha maskini. Ilikuwa ni khiari. Ni Ramadhani kama unaamua ufunge ama ulishe maskini uendelee kula mchana, ilikuwa ni khiari. Ikaja daraja ya pili ikawa ni faradh kufunga, lakini ukisinzia kabla haujafuturu muda wa magharibi, khalas, hauruhusiwi tena kula mpaka kesho tena jioni. Hiyo ni daraja ya pili. Sha daraja ya tatu ndio hii tuliokuwa nayo, ndio ikaja ikashuka aya kulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyad min alkhayt alaswad min alfajr. Ikashuka aya hii kwamba watu wanaruhusiwa kula, ulale uamke ule. Ikaondolewa ile daraja ya pili ikawa daraja ya tatu. Hivyo watu walifaradhishiwa kufunga kwa namna walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yetu, na sisi tumefaradhishiwa kwa namna yetu. Kwa nini tumefaradhishiwa funga, na kwa nini wale waliofaradhishiwa kabla yetu, kwa nini walifaradhishiwa funga? Allah tabarak wa taala akatuambia la'allakum tattaqun, ili muwe cha Mungu. Kwa hiyo funga ina lengo kuu, lengo lake ni kutufanya mimi na wewe tuweze kufikia lengo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kila Muislamu ahakikishe funga yake anayoifunga inamfikisha kwenye lengo hili. Akiona funga yake haimsogezi wala haimfikishi katika lengo la kumcha Allah tabaraka wa taala, atambue kwamba kuna kasoro katika funga yake, hajailinda funga yake, hajaipa hadhi funga yake, ndio maana funga haimsogezi katika daraja hilo. Kwa hiyo hii ni moja ya kuonyesha kwamba umaalumu wa mwezi huu, Allah tabaraka wa taala ameweka ibada hii funga ili iweze kunyanyua himma zetu katika ibada, kuweza kunyanyua himma zetu katika uchamungu, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile kuona ubora wa mwezi huu ni ndani yake uliteremshwa Qur'an, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhan ndio mwezi ambao ndani yake umeteremshwa Qur'an mara mbili. Mara ya kwanza kuteremshwa Qur'an kama wanavyotueleza wanawazuoni, iliteremshwa jumlatan wahida, mara moja, juzu zote 30 kutoka katika arshi ya Allah tabarak wa taala mpaka katika mbingu ya dunia, Baitul Ma'mur. Qur'ani yote ikateremshwa pale. Ilikuwa Lailatul Qadr, usiku wa cheo. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, inna anzalnahu fi lailatul mubaraka, Lailatul Qadr. Mara ya pili watuambia maulama pia Qur'ani kuteremka, kuja Qur'ani kuanza kushuka, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, ilikuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Japokuwa bado hatukufaradhishiwa funga, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na tabia ya kujitenga katika gharu Hira akifanya ibada. Ndani ya usiku wa cheo ndiyo iliteremshwa Qur'ani hiyo, iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Subhanahu wa ta'ala, ibada ya funga ina mafungamano makubwa na ibada ya kusoma Qur'an. Kwa Muislamu usizembee katika hilo. Na ndiyo maana pia katika riwaya Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuhimiza akatuambia, asiyamu walquranu yushafiani lilabdi yawma alqiyama, funga na Qur'ani zinamwombea mja siku ya Kiyama, zinamtakia msamaha na kumwombea aingie janna, kufanya shafaa. Yaqulu siyam ya rabbi inni mana'tuhu at-ta'am wa shahwatahu ya rabbi fashafi'ni fi, e Mola wangu, mimi nimemzuilia mja wako kula vile vitu, ana uwezo wa kula, ana uwezo wa kula nyama, kuku, chochote anachokitaka, lakini mimi funga nilimzuia na akazuilika, hakula. Na nimemzuia na matamanio yake, ana mke mzuri, lakini nilimzuia na mkewe na akazuilika. Fashafi'ni fihi, naomba ukubali maombezi yangu kwake. Kisha Qur'ani inasema ya Rabbi inni mana'tuhu an-nawma bil-laili, ya Allah, mimi mja wako nimemzuia kulala usiku. Kuna watu wanalala saa 2, kuna watu wanalala saa 3, lakini tarawih inamzuia kulala, analala saa 5 ama 6 kwa kuswali na kusoma Qur'an na kusikiliza Qur'an katika tarawih, anachelewa kulala. Qur'an inasema ya Rabbi, mimi nilimzuia mja wako kulala kwa muda wake aliozoea, naomba ukubali maombezi yangu juu yake. Kisha sema fayushafiani, kisha maombezi ya funga na maombezi ya Qur'an yanapokelewa kwa mja huu. Kwa pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha mafungamano ya funga na Qur'an katika mwezi huu. Hivyo tukithirishe pia katika ibada ya funga, kwa sababu ni ibada ya kusoma Qur'an, kwa sababu ni katika khasais na mambo ambayo ni maalumu ndani ya mwezi huu wa Ramadhan. Pamoja na kuwa Muislamu atakiwa kila siku asome Qur'an, lakini ndani ya Ramadhani ni zaidi. Na walikuwa wema waliotangulia wakisoma Qur'ani zaidi. Uthman bin Affan alikuwa akimaliza Qur'ani kila usiku, Qur'ani nje ya sala, kusoma kwa kuangalia. Imamu Shafi'i anasoma mara 60 Qur'an, na maana mchana anamaliza, usiku anamaliza. Na inawezekana kwa mtu aliyezoea dumu na Qur'ani kuitizama na ulimi wake wa Qur'ani, masaa 4 anamtosha kumaliza Qur'an. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه ومن صار على نهجه سرمدا إلى يوم الدين، أما بعد. Ama baada ya kumhimidi Allah azza wa jalla na kumtakia sala na salamu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nikuhusieni tena pasina kuisahau nafsi yangu juu ya kumcha Allah azza wa jalla. Ikhwata al-iman, nahnu fi shahrin mubarakin, tupo ndani ya mwezi uliobarikiwa, mwezi uliobarikiwa, mwezi ambao tuhattu fihi alkhataya wa tughfaru adh-dhunub wa turfa'u ad-darajat fa'aru llaha alkhaira fi nufusikum, kama alivyowaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba. Huu mwezi umeingia, mwezi Ramadhan, mwezi ambao umebarikiwa, shahru baraka, mwezi ambao kunasamehewa madhambi ndani yake, mwezi ambao kunanyanyuliwa daraja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, mwezi ambao watu wanaachwa huru na moto wa Jahannam. Akawaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba, aru llaha khairan fi nufusikum, muonyesheni Allah kheri katika nafsi zenu. Katika nafsi yako muonyeshe Allah kheri kwamba mimi nina makusudio ya kufanya kheri nyingi ndani ya mwezi huu wa Ramadhani. Mwezi pia wa kukithirisha dua. Angalieni Allah wa Ta'ala, Qur'ani ilivyopangika ina siri kubwa mno, ikhwatal iman. Soma aya za funga, Baina ya aya za funga utakuta aya hii, Allah asema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi. Allah tabarak wa taala anazungumza aya hii baina ya aya za funga. Kuna maanisha nini? Kuna maanisha kuna mafungamano makubwa ndani ya ibada ya funga na dua. Tukithirisha dua ndani ya mwezi huu, mambo yako unayahitaji kithirisha kwa Allah tabarak wa taala. Usiku amka theluthi ya mwisho kabla ya kula daku mapema, fanya istighfar, omba dua, kithirisha dua kabla ya jua kuzama, kabla ya kufuturu, na wahi msikitini, kaa, fanya adhkar, kithirisha dua, mwombe Allah tabarak wa taala. Waja wangu akikuuliza kuhusu mimi, waambie mimi niko karibu na ninajibu maombezi ya yule mwenye kuniomba. Nyi muitikieni Allah tabarak wa taala na muaminini, mtaweza kujibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile mwezi huu ikhwatal iman, pia tumeonyeshwa kwamba mwenye kufunga harudishi dua yake. Mtume anatuambia sallallahu alaihi wasallam, yule ambaye amefunga la turaddu, asema watatu hairudishi dua zao, miongoni mwao as-saimu hatta yuftira, yule aliyefunga mpaka wakati ule anafungua dua yake hairegeshwi akinyanyua mikono yake. Sasa tusipoteze mida hii ikhwatal iman kumwomba Allah tabarak wa taala na kuonyesha mwezi huu ni wa maghfira. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza, man sama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, man qama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Ametueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye kufunga Ramadhan kwa imani kwamba ni faradhi ya Allah, ni maamrisho ya Allah na anataraji malipo kwa Allah, anasamehewa madhambi yake. Mwenye kusimama ndani ya Ramadhan kwa imani na kutaraji malipo anasamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Man qama lailatal qadri, ikhwatal iman, katika umma ambazo wamepewa umri mfupi ni sisi, umri muda mdogo wa kuishi, miaka 80, 60, 70, yani tukifika huko wengine ni bahati, wachache wanafika wanavuka hapo. Sasa tumepewa umri mfupi, lakini tukajaliwa khair. Usiku ambao ndani ya Ramadhani unapatikana, mwenye kusimama anakuwa amefanya ibada ndani ya miezi 1000, ni miaka 83 na miezi 4. Kama Allah amekujalia miaka kadhaa umediriki usiku huo na kufanya khairi, ni miaka mingapi umefanya khairi? Tumepewa umri mfupi, lakini Allah tabaraka wa taala akatupa khairi nyingi ndani ya Ramadhan. Kwa tusicheze ikhwatal iman. Pia sadaqat ndani ya Ramadhan, Mtume alikuwa ni ajwad, mkarimu ndani ya Ramadhani mno. Tusiwe wasiojiweza. Pia hasa nikazie hapa mwisho ikhwatal iman, nikimalizia, wale wa kusaidiwa wanajulikana, wajane, mayatima, mafukara, maskini. Lakini kuna watu huwa tunawasahau misikitini, hasa kamati za misikiti. Wallahi tunawasahau imamu zetu, tunawasahau mwalimu wetu wa madrasa. Wallahi hawa watu ni watu wa kuangaliwa mno, ni watu ambao, hebu tizama Ramadhani, huenda mlimpa 200,000 ama 150,000 mwanzo wa mwezi, Ramadhani imeingia, inamsaidia nini ndani ya Ramadhani ikhwata? Yamsaidia nini? Kama mnafanya khair ya kujitolea, anzeni msikitini, wala wanaokuswalisheni, wala wanaokufundisheni watoto wenu, tizameni maisha yao. Wallahi maisha ni magumu ya maimamu. Maisha ya maimamu chunguza, ni maisha ya mkopo, wanaishi kwa mikopo. Ukimpa hela unayempa posho, akilipa imekwisha, bado anadaiwa, anachukua mikopo mingine. Hebu watizameni ndani ya Ramadhani waweze kuishi vizuri. Watizameni katika kheri ambazo tunaamua kuzifanya na kujitolea, tunafuturisha kadha. Tuwatizame maimamu, tuwatizame walimu wa madarasa, wale wanaoadhini misikitini, tuwatizame ikhwatal iman. Tutaenda ulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama tunatoa tukatoa kwa mbali, je, huyu wa karibu anayeswali na sisi, anayetuswalisha, anayetufundishia watoto msikitini, lakini hatumtizami? Uchunguzeni maisha ya watu hawa. Kwa kheri tunazozifanya tuwakumbuke pia hawa katika kheri hizo.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض الله عن الخلفاء الراشدين منهم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وأذل الشرك والمشركين. اللهم اجعلنا من الذين يعبدونك حتى يأتينا اليقين. اللهم اجعلنا من الذين يعبدونك حتى يأتينا اليقين. اللهم اجعلنا من الذين يغتنمون شهر رمضان. اللهم اجعلنا من الذين يغتنمون الرحمة والمغفرة في شهر رمضان. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.